Soma katika namna utakao kusoma sayansi ya aina yoyote, utaipata iko ndani ya Uislamu. Lakini kubwa ni sisi ambao kwamba tuko hapa kama viongozi na ambao twahitaji tutoke katika jukumu la Mwenyezi Mungu kwa kumfanyizia kazi Mungu. Tuliulizwa kwamba masomo au kusomesha ni kazi au ni nini? Zikaya kufuatia baadaye maelezo tofauti tofauti kwamba kusoma au kusomesha ni kazi au ni vipi. Pengine tuweza kuzungumza ilikuwa ni kazi, ama tuweza kuzungumza ni lazima, sababu tukinena ni kazi tutahitaji tulipwe. Tukinena si kazi ni lazima tutangaze neno la Mwenyezi Mungu, tutakuwa na madhambi wakati hatukulitangaza neno la Mwenyezi Mungu. Ala kulli hali, namna itakayokuwa, kitu cha muhimu zaidi ni ikhlasi. Tuwe na ikhlas, hata kama hufanyi kazi ila ulipwe, lakini elewa wewe walipwa, una ikhlasi na kazi yako, umekubali kwa wewe ni mwalimu, wasomesha kama mwalimu, waitambua wewe ni mwalimu. Haya tuambiwayo yote ni marembo tu ya kurembesha ile kazi ambayo kwamba wewe wailazimisha uweze kuonekana ni mwalimu bora, uweze kuonekana una daraja kubwa katika kusomesha, si kama wengine. Lakini ile kazi ambayo kwamba wewe umesimama kuisomesha waielewa. Na ndio maana ukamsikia kila mmoja ainuka ajaribu kufahamisha na tuweze kufahamu kazi tuliokhitari wenyewe kuitukua, tumeifanya kwa namna itakikanayo, sababu hakuna kiumbe alosifiwa kwa winga kama binadamu. Inna aradhna al-amana ala samawati wal jibala wal arda wal jibala fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Utakwenda wewe mwenyewe ukazengee kazi na urai mpaka ukubaliwe. Haya, tumekupa madrasa hini, tumekujengea madrasa hini, tumekupa na wanafunzi hawa. Ni wewe kufanikiwa na kutofanikiwa. Utaifanya kazi kama namna itakanayo. Uwe ukitofanya kazi kama namna itakanayo, utakuwa umeweza kuingia katika mwisho wa aya, innahu kana dhaluman jahula. Mimi sitazungumza pengine yaliyozungumzwa na hawa waliotangulia, pengine yakatoka ukayashika yangu, lakini yale yenu waliozungumza mashekhe waliotangulia pia muwe nayo. Mimi yangu sio mingi. Hata nilipoambiwa utazungumza kwa dakika ngapi, nena hata dakika 5 nitosha mimi. Mimi ni kuhimiza hii kazi ambayo nyinyi mmekusanyika hapa Na kama namna ilo neno kwamba wengi sisi huya katika zikao kama hizi, lakini tukitoka hatuna tatbiki yale tuliyoyasoma. Mtu akitoka hapa ameweza kuyawata hapa hapa kwenye kitabu chake alichopoa kuandika. Kesho ukienda madarasa utamkuta mwalimu hako, wanafunzi wameingia, mwalimu hako. Mwalimu ameipangia masomo kila siku kiasi kadhaa, pengine masomo matatu au mane, lakini hatimizi masomo yote. Elewa, ulikubaliwa utapoa mshahara, ule mshahara.